Na huku kizazi cha Gen Z kikipewa onyo kali na Rais William Ruto dhidi ya kuandaa maandamano nchini, kizazi hiki kupitia mitandao ya kijamii kimechapisha shajara ya matukio ya wiki nzima na kuwaalika Wakenya kwenye maandamano ya amani siku ya Jumanne. Anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Mora, kizazi cha Gen Z kinasisitiza bado mapambano.
Continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence.
Baada ya semi za Rais Ruto, maandamano ya kizazi cha Gen Z huenda yakapigwa breki, ila kizazi hiki wanasema bado mapambano. Baada ya rais kutangaza onyo kali kwa vijana hawa dhidi ya maandamano ya kupinga serikali, mitandaoni kuliibuka hisia mseto. Waliompongeza Rais Ruto wapo, bali pia waliokuwa tayari kurekebisha na kutetea maamuzi ya Gen Z walikuwepo. Baadaye kwenye mitandao ya kijamii vijana walichapisha ratiba kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024. Jumanne wakiapa kuingia bungeni kwa mara ya pili na kuingia kwenye uwanja wa ndege wa JKIA na kukusanyika kwenye uwanja wa Uhuru Park mjini Nairobi. Swala ibuka ambalo hata Rais Ruto amewauliza vijana ni kipi kiwasikitishacho. Baadhi ya malalamishi waliochapisha kwa mitandao ni pamoja na kutoridhishwa na orodha ya mawaziri iliyopendekezwa na Rais Ruto. Pia maombi yao hayajajibiwa na serikali ya Kenya Kwanza, ikiwemo ukaguzi wa wazi wa deni la kitaifa na mengine mengi. Kwa takriban mwezi mmoja sasa, taifa la Kenya limekuwa likishuhudia machafuko ya maandamano haswa Jumanne na Alhamisi.
What is this violence going to achieve in the Republic of Kenya?
Baada ya semi za Rais William Ruto na majibu waliompa Gen Z kwenye mitandao, Wakenya wengi wanasubiri tu kuona matokeo ya matukio. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Naye kinara wa Azimio la